Iwa kwako. Attacks ngapi? Mbili. Na hizo ndizo nimekuitia nikuombee, maana Mungu ananiambia una huduma lakini inapigwa, na vile inapigwa sio kawaida, na hiyo inapigwa kabisa, inapigwa. Na sitaki nisikia kwamba uko kwa nyumba. Ataki ya kwanza, watu wanapouliza ni nini, daktari anasema ni ulcers zile mbaya. Wewe unasumbuliwanga na hizo vitu kwa tumbo? Ndio. Sasa nimeona zimekuja na nguvu, lakini si ulcers, lakini daktari anasema ni ulcers. Hiyo ni ya kwanza. Ataki ya pili inakuja kabisa, inakuja kwenye upande huu, inadunga kwenye figo, inakuwaga. Endelea kucheza tu mchezo. These are two attacks. So kama zimekusalimia zinakuja na nguvu, kama zimekushtua sasa zinakuja na nguvu. Na umesikia nimekwambia ni, na sitaki nisikie uko chini. Umesikia neno nililotumia, sitaki nisikie uko chini. Yule mama alikuwa anakuja kwa ibada ako chini, yaani, na nabii alikwambia. Sasa leo mimi mpira nimekuachia wewe, sawa? Kitumika na follow directions. Kuna wakati nilipita na sikukuona na sikufuata, nikakuuliza mbona kuja, ninyamaza tu. Sasa hii unajua ndio Roho Mtakatifu anaweza kunifunulia vitu kadhaa kuhusu. Umeelewa vizuri? Nataka nikuombee leo, maana unakuja kwangu, nimekukava wewe, ni mwanangu, nimekukava, sawa eh? Sasa tii kile nakwambia, unaweza kuwa mtumishi mkubwa sana. Tafuta muda wako ukuje nikupe direction ya kumtumikia Mungu. Direction. Singefika hapa kama singepewa mwelekeo. Ningekuwa tu mtu tu na ubiri huko kwa kanisa, lakini hakuna kitu. Ningekuwa zero zero kabisa. Lakini kwa sababu nimepewa direction, anzia hapa,